Dozen Selection.
Niliposikia kwenye Jua Kali umepewa nafasi ambayo sijui umefurahishwa nayo kuigiza nayo hiyo.
Yes, sana sana sana.
Kama vile mfanyakazi wa ndani hivi.
Yani unabidi uangalie uelewe huyo mfanyakazi wa ndani ni vipi.
Okay.
Mambo ni mengi, yeah.
Okay, sawa. Lakini unafanya vitu vingi sana. Una enjoy wapi? Muziki, kuigiza?
Kusema ukweli na enjoy kuigiza.
Why?
Because napata opportunity ya kuigiza kama mtu mwingine, unajua. Kwenye mziki unabidi uimbe kitu ambacho kinatoka moyoni, kitu cha kwako, kitu ambacho unajaribu kusend a message. Lakini kwenye kuigiza unaweza ukaambiwa wewe uigize kama mtu fulani hivi na hivi. Kwa unapewa opportunity ya kuact vitu tofauti maishani.
Okay.
So it's fun, it's fun.
Okay, sawa. Okay, una plan ya kuja kuandaa hata movie yako siku moja?
Yeah. Kwa sasa ni mapema sana kusema, Mungu wangu, but I don't know. Itabidi tuendelee kuangalia huko mbele itavyokuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kazi mpya imetoka, lakini mwaka umekuwa ni mmoja kati ya mwaka ambao Mimi Mars amekuwa busy na UMC tu, yani sio kwenye muziki sana. Muziki uliweka wapi? Kama vile umeweka pembeni kidogo. Tutegemea mwakani inakuwaje?
Mwakani mahits na mahits. Sasa hivi nipo studio kufidia ule muda ambao nilikuwa niko on set nikiigiza. So mwezi huu Disemba nimekuwa busy nikiwa studio, so na hakika 2021 mtasikia hits nyingi kutoka kwa Mimi Mars ambazo mtaenjoy.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukutamani kufanya kazi radio, TV, ukaamua kuwa MC wa kwenye maharusi kabisa. Iweke sawa.
Nadhani kwenye maharusi unakutana na watu mbalimbali, familia mbalimbali, unajifunza culture nyingi tofauti and ni raha. Napenda kufurahisha watu. Nikiona watu wanacheka kwa sababu mimi nimewafurahisha na enjoy. So yeah.
Okay. Sawa, uhisi kama Jonijo na Dozen wanahitaji sana pale mtoto wa kike kwenye kipindi chao cha Empire.
Waya! Mtazimia.
Okay.
Mtakuwa mmenipa kazi ngumu sana, lakini nitaweza kuiwakilisha kama nikipewa nafasi hiyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Simu yako imejaa playlist ya msanii gani?
Wow. Swali zuri sana. Wa kibongo au wa international?
Kote kote sasa.
International naweza nikasema Anne Marie amejaa humo ndani, Rosalia, J Balvin, Maluma, au Rihanna, naendelea kusikiliza zake za zamani.
Bongo kidogo, bongo kidogo.
Kibongo bongo naweza nikasema Zuchu, Maua Sama, Rosa Ree,
Okay.
Ruby, nani tena? Au ndo kidogo anakuaga on repeat, repeat. Yeah.
Sawa. Sema nasikia story ambazo wewe uzipendagi kabisa ni swala za ndoa, yani mastori sio ya ndoa ndoa nini, uelewagi.
Sio kwamba sielewi, naona tu kwamba sio issue za kuongelea hadharani. Kwangu mimi nahisi ni issue ambazo zinafaa ziwe private.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Uongo unaharibu sana mahusiano, sio?
Yeah, for sure.
Okay.
Kabisa.
Okay, umeshawahi kudanganya?
Kuna vile uongo fulani hivi vidogo vidogo vile, unajua, yani kwamba vile vya kuficha vitu fulani fulani, lakini sio ule uongo mzito mbaya ambao unaweza ukaharibu mahusiano, hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vanessa Mdee anakuinspire vipi kwenye mahusiano? Kuwa na wakaenda kutafuta mwanaume mwingine nje ya Tanzania. Na wewe pia umetamani kuwa na mwanaume nje ya Tanzania?
Hajani inspire kusema ukweli. Manake wanaume ni wale wale, labda tu upate mtu kwa sababu yupo nje, lakini kwa principles na tabia za wanaume ni zile zile. Kwa kwangu kama mimi naona nahitaji mwanaume wa aina fulani, kama yuko hapa Bongo, kwa nini kamtafute nje, you know? So inategemea tu una click vipi na binadamu, sio lazima awe nje au wa huko.
Okay.
Yeah.
Sasa una enjoy kudate na mtu maarufu ambaye anafahamika sana au mtu wa kawaida ambaye hajulikani?
Jamani, mtu wa kawaida ambao hajulikani, siwezi watu maarufu. Hatuwezi kuwa vifaru wawili ndani ya zizi moja, haiwezi kuwa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mdee Music vipi, nataka nifahamu. Make tumeona taratibu sana. Tumeiua tayari?
Hatujaiua kama ulivyoona, mimi kidogo nimekuwa slow kwenye mziki, so mimi ndo msanii niliobaki pekee kwenye Mdee Music. So unapoona Mimi Mars uone Mdee Music. Ukiona Mimi Mars kachill ujue Mdee Music nayo imechill namsubiria.
Okay.
Yeah.
Sawa, channel yako ya YouTube imechangamka sana. Yaani kama vile ngoma yani kama ngoma uachie, lakini tunapata matukio kwamba Mimi Mars kienda wapi na wapi. Why unafanya hivyo?
Mimi ni mtu ambao kabla sijakuwa mwanamuziki hata nilikuwa nafanyaga vlog za maisha yangu ya kila siku ambayo ilikuwa inaitwa A Day with Mimi Mars. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ngumu kuiendeleza kama kufuatisha content za kila siku. Kwa hiyo nikaona okay, kwa nini nisiweke kwa namna nyingine tofauti hiyo A Day with Mimi Mars, lakini Matukio mbalimbali, nikienda kwenye photoshoot watu, because naamini watu wanapenda kuona ilikuwaje mpaka ikawa vipi, alivyoenda kule ikaweje, alikutana na nani. So kuwapa entertainment zaidi mashabiki zangu badala wao kusubiria kila siku mpaka nitoe nyimbo au mpaka wanione kwenye interview au mpaka wanione kwenye sherehe, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Wewe unatamani kusainiwa na lebo kubwa kabisa nje ya Tanzania?
Of course. Why not? Naamini itasogeza safari yangu iende mbele zaidi kwa spidi zaidi. So yeah, natamani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hizi stori za watu kuacha muziki zimekuwa nyingi sana 2020. Hebu niweke sawa, Vanessa hakusema kwamba ameacha muziki, ila alisema kwa nini kapumzika.
Yeah.
Kapumzika.
Kapumzika, kajiroma au Roma kaji Vanessa, sielewi. Watu walioenda Marekani wananichanganya, sijui. Yeah, kapumzika, hajaacha.
Okay.
So yeah.
So atarudi kwa muda gani?
Hapo hatuwezi kujua kwa kweli, inaweza miaka miwili, mitatu, minne, mitano, yeye mwenyewe atapojihisi yupo tayari basi sawa, huenda hata ikawa mwakani, sijui.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe unatamani kuwa na lebo yako?
Nilitamani lakini bado naweza nika-utilize Mdee Music, unajua, kwa sababu na shares na nafasi pia ya kuweza kusema nataka niweke msanii wangu mimi, so kwa nini nihangaike tena kwenda kufungua kitu kingine wakati naweza nikatumia kile kile cha familia na kuzidi kukisongesha mbele.
Okay.
Yeah.
Sasa Mimi Mars sio mtu wa kufanya collab kabisa sana na yaani kushirikisha na wasanii wengine. Ni vigezo vipi unaangalia? Inawezekana wanakuja wengi lakini wanashindwa.
Mimi naamini kuwa na vibe na msanii. Nisingependa kufanya collab na mtu kwa sababu mtu kaniomba. Tunataka yani tuwe tuna connection fulani kwamba hata mtu akisikiliza ule mziki au hata akituona kwenye video, walikuwa wanaonekana kama wana chemistry. Unajua, kwa hata mtu ananogewa kuangalia anaona yani wame vibe, wameendana, kuliko ile tu hata wameimba tu, yani sipendi hicho kitu. Kwa hiyo ni watu wachache sana, unaweza nikawa sikujui, hunijui, lakini tunaweza tukakaa studio tukaweza kuvibe, ikaonekana kuna vibe nzuri, tutafanya kazi.
Okay.
Lakini nikiona kama
Okay. Okay, sawa. Haina maana ndio imefunga mwaka tayari.
Yes, imefunga mwaka, lakini kuna live version yake inatoka, tumerecord, ni imebadilika kidogo na audio niliotoa, kwa hiyo I hope watu wataweza kuenjoy hiyo pia.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako na Almasi inatoka lini?
Ngoma yangu na nani?
Almasi.
Almasi. Almasi? Unanichanganya.
Diamond Platnumz.
Aha, ndo Yaani umeni confuse niko what? Ngoma yangu na ya kwake itatoka pale, imesharekodiwa, lakini unajua kuna ile kitu ambayo Mimi Mars bado anabidi apush afike sehemu fulani. So nikisema leo nitoe nyimbo na yeye itanipandisha kule juu, alafu kesho nimerudi kawaida. I make sense. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama nilivyosema nafanya maandalizi ya ngoma. Kwa hiyo nataka nitoe hizo ngoma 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 nifike katika level fulani kwamba hata nikitoa ile itakuwa imenipandisha ndio, lakini bado kuna level fulani nimetoka, sijarudi tena chini.
Okay.
So kuna kazi mimi inabidi nipige kabla hiyo nyimbo haijatoka.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sio wakati sahihi kwamba sasa hivi kufanya kazi na Diamond, ni kuachia kazi sawa ipo lakini sio wakati sahihi.
Ipo, lakini kuachia kwake ndo labda mwakani katikati au mwishoni, inategemea sasa na spidi yangu mimi na mapokezi nitayopewa na mazat wangu kwenye kazi ambazo naenda kuachia 2021 mwanzoni.
Okay.
Yes.
Sawa. Tumebakiza dakika 2 tu kumaliza interview.
Yeah.
Watu wengi wanamfollow Mimi Mars na muda mrefu Mimi Mars afanya interview. Kuhisiwa wewe kudate na Diamond Platnumz ilikupa shida gani? Au tu hii inakuwaje? Ulidate naye kweli kimya kimya ilishia wapi?
Ilinipa ugumu katika mahusiano yangu mimi mwenyewe. Hilo ndo la kwanza, kwa sababu ilifika pahala kwamba mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa anahisi kwamba mbona hili swala limeongelewa sana, yani kama limevuka kuliko, maanake tumeshasikia za watu wengi kuambiwa kwamba nahusiana nao hivyo, lakini haijawa yani kama hii. Lakini ile kazi kumuelewesha kwamba huyu mtu ni msanii mkubwa sana Afrika na kitu kama kile ni kitu cha ajabu, kwa sababu watu mimi kwanza hawajaniona nikiwa na mazoea na yeye.
Okay.
So ilinipa shida katika mahusiano yangu, ilinipa shida mimi mwenyewe, nikajiuliza maswali mengi sana kwamba okay, kwao itakuwa ukitaka kufanya kazi na mtu huenda labda ikatokea kwamba mmemaliza kazi kukaa kuna kitu kingine, kwa hiyo itakuwa ni ngumu because tayari watu watakuwa na assumptions zao.
Okay.
So imenifunza kwamba kama utakuwa unafanya kazi na mtu ambao ni level hizo za juu, make sure it's strictly work. Yani kama mmeenda studio ukimaliza session, ile mambo ya kuchill, kusema tu hey, tuchill tupate vinywaji mbili tatu au tuingie kwenye pool tuogelee, nisifanye kama sitoweza kuhandle ile pressure ambayo itakuja kwenye social media, because wataoamini kwamba sio kweli na wataoamini kwamba ni kweli, hamna ambao anaweza akajua.
But ni mimi mwenyewe kuweza control kitu kama hicho kisiweze kutokea tena.
Okay.
Because ilinipa stress kwa muda wa social media, ilibidi nikae kama wiki hivi sijaingia social media, maana it was too much kwangu. Mimi sijai tokewa na kitu kama hicho, sijai kuwepo kuhusikana na kitu kama hicho.
Okay.
So yeah, nimejifunza kwamba next time bwana, we nenda kapige kazi yako, maliza mambo ya enjoyment, kapige enjoyment na masela wako wengine.
Okay. Sawa, na ngoma ya Marioo Asante kuiachia ndio ikawa inaashiria kwamba Mimi Mars Diamond ni kitu ambayo kama hawaelewani hapa katikati.
Yeah.
Umewahi kuwa na mahusiano na Marioo?
Hapana, sijawahi kuwa na mahusiano na yeye. Tumekuwa tu na urafiki, si marafiki wazuri sana, especially after ngoma ya Una tulivyo collaborate pamoja na Young Lunya, so tuko kama kifamilia fulani, kigang gang fulani.
Okay. Okay.
So yeah, hamna, labda tuseme tu kwa sababu unajua kuna ile kutembelea kiki.
Okay.
So I think alivyoona vile akasema, "Hey, mimi ngoja na mimi nishushe kinyimbo changu hapa ili hii story unganike ionekane kama, sio mbaya.
Okay.
Mradi at the end of the day isini affect mimi."
Okay.
So yeah, amna, hatukuwa kwenye mahusiano, hapana.
Okay. Kwa hiyo mahusiano yako hayakuharibika kabisa kuhusiana na hii issue.
No, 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 hapana. Hapana, hayakuharibika.
Okay.
Yeah.
Sasa mpenzi wako ni mtu aina gani ambaye anakuelewa vizuri kabisa hata matukio yakitokea na anaona tu ni muziki?
Nadhani kwa sababu ni mtu ambao kwanza hajihusishi kwenye haya mambo ya media, ya social media pia yenyewe, kwanza social media yenyewe hayupo.
Okay.
Alafu nadhani kwa sababu ni mtu mwelewa sana, kwa sababu ananijua mimi ni mtu wa aina gani na amekutana na mimi muda sana, na katika muda wote ambao tumekuwa wote hamna kitu kama hicho kimewahi kutokea. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi yeye kunielewa kwamba ni kazi, na unabidi uelewe sometimes kuna watu unafanya nao kazi, mkionekana hata kama hamna chochote, kuna scandal itacreatiwa. So unabidi tu ukubaliane na mambo kama hayo, mradi ujue tu kwamba sio kweli basi. So akaelewa, ni mtu mwelewa sana sana, yeah.
Okay. Sawa, Sugar Queen bana, asante kwa muda wako, lakini mashabiki tunawaambia nini pia?
Mashabiki nawatakia heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya, lakini pia wakae mkao wa kupokea jua kali natoka tarehe 6 mwezi wa kwanza, na itakuwa inaonyeshwa Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo wanione pale nikicheza. Naweza tu nikawapa hint fulani hivi, jina langu kwenye tamthilia hiyo ni Maria.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sema wanakuelekea huko kama vile muziki unaokimbia.
Huwezi jua.
Asante.
Asante sana, shukrani.
Okay. Asante.